Mako kahama.
Amehama? Kahamia wapi?
Amehamia wapi? Mimi nianze kujua mpangaji, kila mpangaji anayehama nijue anakohamia, si ndio?
Basi sawa. Samahani mama. Je, unaweza kuona namba zake?
Unasemaje? Eti samahani mama, hivi huwezi kuwa na namba zake. Kwa hiyo kila atakayekuwa na hama, mimi niwe na namba zao, si ndio?
Mume wangu, yule msichana ambaye msumbufu msumbufu, swali kashalipeleka.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nauliza iende katika akaunti ama tuongezee katika matumizi tu madogo madogo.
Kwani amelipa shilingi ngapi?
350,000.
Oh, 350,000. Sasa cha kufanya, si unajua shamba kuna watu na vijana kule.
Yeah. Ndio.
Sasa cha kufanya kule watumie 200,000. Sawa.
Sawa.
100,000 iliyobaki tumia wewe. 50,000 iliyobaki mtumie mama. Tumeelewana?
Okay, nashukuru, asante.
Usijali. Alafu kingine mke wangu nishakwambia. Mimi sitaki ufanye kazi na watu wasumbufu. Unanitia aibu. Mimi nimekuoa ukae nyumbani utulie.
Ni sawa, lakini sikuenda peke yangu. Nilienda na yule bodyguard Stefan.
Sawa. Lakini wakati mwingine chagua watu kufanya nao biashara ambao sio wasumbufu. Tumeelewana?
Sawa.
Uko kwenye vijiwe vyetu. Sasa fanya kitu kimoja. Nenda pale kwenye. Nenda pale kwenye kochi.
Simu inaita tena. Sasa mbona unakata?
Nisikize, nenda pale kwenye kochi kwenye ya pale chumbani pale. Kuna diary yangu, kuna mahesabu nataka nirekebishe afu ili kusudi tuendane sawa na huko. Sawa.
Sawa. Na kuhusu hiyo simu.
Mke wangu nimeshakwambia hapa mtaani wakishakuona umerudi kutoka kazini. Simu zina hawa wazee wenzangu wanataka kahawa. Shauri yako.
Sawa, nakuja kudiscuss kuhusu hiyo simu.
Yes, hello.
Alo.
Mambo.
Poa, nani?
Samahani, ni simu yangu ilikuwa mbali kidogo.
Ah, wewe mjeshi. Nilikuwa nataka nikwambie kuhusu ile jibu lako. Nilikuwa nikwambie hivi kwamba nimekubalia.
What?
No, nimekubalia.
Wow. Asante sana. Sasa nisikilize. Kwa kuwa umenipa habari njema, siwezi kulala bila kuonana na wewe. Ya. Sasa cha kufanya, fanya juu chini tuonane usiku huu.
Sawa.
Aya, poa. Nakutumia location, sawa?
Haya.
Aya, poa.
Mume wangu, sijaiona idara.
Naam.
Sitakuwa ipo kwenye briefcase kweli ile ambao naondoka nalo kazini.
Nimeangalia kote hamna.
Mambo mengi mke wangu. Maybe itakuwa nimesahau kazini. Achana nalo.
Sawa.
Kaniandalie chakula basi. Maana nimesikia njaa.
Aya.
Dogo amejipata sana.
Kabisa.
Yaani safi sana. Sio yule Jumanne ambao nilikuwa namjua.
Hilo halina kificho kaka. Sema tazama. Hakika hata nje nilivyoingia pale gari lake. Jamani jamani jamani.
Mtu sio nyau. Jumanne amejipata. Hayo ndo maisha ambayo tulikuwa tunayahitaji.
Kabisa.
Tunahitaji maisha kama.
Huyo.
Ah, Jumanne!
Blaza.
Ah, mdogo wangu.
Ah, ankoli.
Big up.
Ankoli vipi?
Kheri kabisa.
Ah, mzima.
Mzima ankoli.
Kaka.
Vipi kaka? Shwari.
Wewe. Wewe.
Ah, karibuni. Karibuni sana bwana.
Asante sana.
Asante.
Ngoja kwanza. Tupige cheers kwanza na jamani.
Ah. Hey.
Bwana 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 bwana.
Cheers, cheers. Cheers, cheers, cheers.
Ankoli bwana.
Hey.
Ankoli bwana.
Twende huko.
Eh, ah.
Cheers Jumanne.
Yes.
Unajua?
Sasa mabrother, sasa ndo naamini kwamba hii ni damu yetu. Hii damu yetu kabisa. Kwa sababu wanasema kwamba maji hufuata mkondo. Hatimaye kafuata mkondo wetu sisi ambao tunauhitaji.
Naam.
Kwanza nikupe hongera sana kaka.
Asante kaka.
Hongera sana.
Asante.
Hongera, hongera.
Una gari kali sana Jumanne. Ile gari ni ya kinyama. Umeua hapo, umetisha. Unajua mimi nafikiri haya mafanikio cha kwanza hatushukuru sisi pia.
Yeah.
Hasa hasa mimi. Jumanne, yani inabidi ukae chini ufikirie kwamba nina bro ambaye alinifanya nikapiga hatua. Yani haya mafanikio yametokana, sababu ni bro. Me, Ramio, I'm your brother. I'm proud of you. Sasa kitu kimoja, unajua kwa nini nakwambia ujivunie? Nilikuwa nakukumbusha, naamsha akili yako. Akili yako Jumanne ilikuwa imelala. Ilikuwa haiwazi chochote. Yaani ningekusahau kukukumbusha, Jumanne ungekuwa ni fukara wa kutupwa. Lakini kile kitendo cha kukutimua, yaani kile kitendo tulichofanya cha kumtimua Jumanne, unaona?
Kabisa. Kimemfunza.
Good. Nice.
Ndo matunda yake.
Alafu pia kingine Jumanne, usije ukasahau hata siku moja. Sisi ni ndugu zako. Mimi ni brother wako. Unafata, anafata, afu huyu mpwa wetu, mtoto wa dada. Mwangalie.
Mama.
From Dubai. Sasa hivi tunajivunia, tuna watu wanaenda Dubai. Familia yetu hiyo iko kwenye mstari. Sasa kikubwa zaidi sisi hatujaja kupiga ngenga nyingi hapa. Tunashukuru kwa vinywaji. Tumeshawaka.
Itifaki imezingatiwa.
Itifaki imezingatiwa. Muhimu, tuko hapa kukukumbusha pia. Jumanne watu wanakuita Tajiri Juma, ila mimi nakujua kama Jumanne. Tunamjua kama Jumanne, ni ndugu yetu. Sasa tuko hapa kuendelea kukupa ushauri. Hatuwezi kukuacha uka wanapotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jumanne sisi hatuwezi kukuacha ukaangamia kwa kukosa maarifa. Nasikia sasa hivi unachovya chovya. Yaani Jumanne leo Jumatatu unachovya rangi nyeusi, Jumanne kama jina lako unachovya rangi nyeupe, Jumatano unachovya munene, Alhamisi unachovya mwembamba, Ijumaa unachovya mrefu, Jumamosi unachovya mfupi. Yani wewe ni chovya Chovya kitu ambacho no.
Na kikubwa ambacho mimi naumia zaidi kinaumiza mimi kama ndugu yake wa damu kabisa. Yaani anachovya chovya pia ni malaya. Yaani si hadhi zake kwa jinsi mwenyewe alivyo. Anatia aibu. Kwa hiyo mimi nashauri atafute mmoja hawe.
Na mjomba yani kikuangalia sasa hivi ankali na wa zamani yani uko tofauti sana. Yaani ankoli wa sasa hivi yani upo corporate na mama vile vile. Corporate. Yaani hata upo yako yani ndio ile
Ni mtoto wa dada.
Kabisa.
Umeongea hapo.
Na suna nilikuwa Dubai, nimetoka hapa nimekuja kukutembelea ankoli. Eka safi sana.
Yaani hadi mpwa wako huyu ana umri mdogo sana, lakini anakushauri kitu cha msingi. Kwa hiyo sisi tuko hapa kusimamia hilo. Jumanne oa. Jumanne oa. Kwa mara ya tatu Jumanne oa. Haya mambo ya kuchovya chovya acha. Kwanza hawa malaya wanamaliza pesa. Wanamaliza pesa zako. Alafu mwisho wa siku isije wakamaliza pesa ukarudi kule kule ukaanza brother Ramio, naomba unisaidie pesa. Come on. Sitaki, nachukia hiyo.
Usuri kule kutoka. Kule ni kubaya sana. Nadhani natuelewa.
Nimemaliza.
Sasa sisi hatujamaliza. Ila tumepiga pause kidogo tukusikilize na wewe maoni yako. Unalizungumzaje swala la wewe kufanyaje?
Kuoa.
Kuoa. Taendelea kama kuna cha kuchangia tuongezee, tujazie.
Na tuko hapa kwa ajili hiyo, lazima tujazie.
Mnajua ndugu zangu,
Jumanne wewe.
kuna kitu kimoja natamani sana niwaambie.
Yes.
Sema.
Kuna habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu au Joseph.
Namjua.
Yeah, ni mtu ambaye alikuwa amekataliwa kabisa na ndugu zake. Lakini kukataliwa kwa Yusufu kulimletea matokeo mazuri sana baadaye.
Good. Yes, safi. Amekuwa. Una deserve.
Hakuna mtu yoyote ambaye atakataa kile kitu ambacho mmenishauri. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakuja atakataa vile vitu ambavyo mnanielekeza hapa. Mtu yoyote atavisikiliza na kuvitia akilini. Na kwa swala la mambo mlionishauri kuhusiana kuwa na ndoa, kutumia pesa vizuri, ni masuala yote ni masuala ya msingi. Lakini kuna kitu kimoja. Tua kama hizi za kutembeleana zilikuwa zinatakiwa zifanyike toka kipindi kile ambacho mimi nipo shimoni.
Jumanne, kipindi huku hueleweki, tukutembelee. Tunakuja kufanya nini wakati tayari sisi tushakwambia upambane uingie kwenye reli. Sasa huu ndo wakati wa sisi kuja kwako kukwambia kinachostahili. Au mnasemaje?
Basi mara moja.
Kabisa, kwa sababu wanasemaga ndege wafananao.
Ndio naruka sehemu moja.
Sasa tushaanza kufanana, kipindi kile tunaanzaje kufatana fatana wakati tayari ulikuwa habuswani habudani.
Yaani
Tena wewe tena wewe usiongee kabisa. Hivi wewe unajua kipindi unasoma zile pesa zilikuwa zinatoka wapi? Kipindi mama yangu anauza pombe mimi ndo nilikuwa namsaidia.
asema mama yetu.
Wewe umesoma mpaka umekuwa sasa hivi una maisha mazuri. Hujawahi kunikumbuka hata siku moja kwamba kakako nipo kwenye shida. Ankali, wewe ulikuwa Dubai?
Naam ankali. Ndio.
Si unafanya biashara?
Kabisa.
Uliwahi kuwaza kwamba kuna mjomba wangu yupo Tanzania anaishi maisha ya shida? Uliwahi kuwaza?
Ankali niliwaza ndio maana nikakuacha ili upambane, ujue uchungu. Unajua ukipambana ankali unapata ule uchungu wa kutafuta hela.
Ah, nipate uchungu. Alafu blaza, mimi nakuheshimu sana. Yaani mnakuja nyumbani kwangu mnanipangia matumizi yangu mimi. Yaani pesa nitafute mimi, nyinyi mnipangie mimi matumizi. Mbona nilivyokuwa sina hamjawahi kuchukua miguu yenu hii kutembea tembea kuja nyumbani kwangu kuniambia kwamba bwana, ili uwe na pesa fanya hivi fanya hivi. Are you serious bro? Sasa mimi nilikuwa naona ili tusiendelee kugombana, mimi nilikuwa naomba mtoke.
Mwe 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 mwe. Mayu. Mayu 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 we. Kaka.
Fukuza. Tuondoke. Ah, hapana. Labda sisi umeshinda sisi kutolewa. Sawa? Sisi hatuna nia mbaya na wewe. Lengo letu sisi tukuelimishe pesa zisipotee. Lengo sisi tukuweke hapo hapo ushikilie. Ukinini utarudi tena kule kwa zamani. Sisi hatutaki tena kukuona tena kule unaombaomba.
Mimi hapa nadhani nimeongea lugha nzuri kabisa, lugha adhimu ya Kiswahili ambayo inaeleweka na kila mmoja. Nimesema hivi ili tuendelee kujenga undugu wetu, tusisababishe matatizo. Nilikuwa naomba wote mtoke. Mnasubiri nini? Nimesema mtoke! Sihitaji kuona mtu nyumbani kwangu.
Mohamed. Acha. Bure kabisa wewe. Ameshatufukuza anatudhalilisha hapa. Rudisha.
Yeah. I say, siamini kama muda huu nipo na wewe.
Ndo mimi sasa nitakuwa vipi? Ndo mimi.
Kweli?
Eh.
Nimefurahi sana. Nikwambie kitu.
Eh.
Sasa huu ndio muda ambao nataka nikafanye kile ambacho nimekuahidi kufanya.
Nitafurahi sana kaendapo ukatimiza.
Ha! Hey. Ha! Macho yangu. Haya ni macho yangu au macho ya Mwenyezi Mungu? Kweli? Haya, hii biashara ya ukahaba umeanza lini? Ankoli mwanangu, kipenzi, Neema. Hey, umekuwa malaya. Wewe wa kubananishwa vichochoroni usiku huu. Haya, pale nyumbani hatuna geti kali, umeruka ukuta. Haya, wewe toka lini usiku huu ukawa huko? Haya wewe, na wewe kibonge mwepesi. Umekaa na tumbo tu. Wewe sina mzaa huyu. Baba, nini?
Mzee wangu. Naomba nisamehe sana. Unajua niko hapa lakini sina nia mbaya kabisa na binti yako. Nina nia njema kabisa kwake.
Hata mimi naona una njia njema kweli. Ukimtandika mimba hapo inakuwa ni njia njema. Na wajua nyinyi mnawashauri shauri mkiona mmewazidi umri. Eh? Ungekuwa smart, ungefuata taratibu kwanza. Huyu bado.
Nani mjomba? Mimi na imani ungenisamehe afu tufuate taratibu.
Hapana, sio ufanye taratibu. Hilo ni kosa la jinai. Polisi wakijua inatakiwa ukamatwe. Ukawajibishwe, ukamatwe, ukawajibishwe.
Nani? Huyu ni mjomba wako? Mjomba, kwa kuwa ni usiku hatuwezi tukaongea tukamaliza. Cha kufanya, mimi ngoja nikuruhusu uondoke. Alafu mambo mengine tutafuata taratibu, sawa?
Naondoka vipi leo? Unatakiwa uwajibishwe. Haiwezekani, hapana.
Hii hapa mjomba 40,000 najua itakutosha.
Ya kwangu eh?
Ya kwako hii.
Ah, bure tu.
Ah, mjomba, ondoa shaka, ondoa shaka.
Ah.
Mimi binti yenu nampenda na nimekuomba msamaha kwa sababu ni usiku, ila tutafanya taratibu tutakapo.
Ah, nilijua kijana wa kiume, unajua watoto wengi sasa hivi ni wauni. Mwanangu, ankoli, uko sehemu sahihi. Yaani leo hata hela ya pombe nilikosa. Hujashangaa kuniona mzima mpaka muda huu. Baba, naomba tarudi salama eh.
Ah, usijali, usijali.
Kuwa naye tu.
Anakuja sasa hivi mjomba wangu.
Uchelewe chelewe kurudi nyumbani. Ah, uchelewe chelewe mwanangu. Ankoli.